Kwa Mtume sallam alikuwa akiwafanyia ruqya wake zake, wajukuu zake, na biidhnillahi ta'ala wakipata shifa. Na hii hadithi Aisha radhiallahu anha asema kana ay Rasulullah sallam idha marida ahadun min ahli baitihi nafatha alayhi, wan-nafthu nafkhun latifun bila riq, kupuliza bila ya kutoa nini mate. Bilmu'awwidhat ay kana yajma'u kaffayhi, Mtume sallam alikuwa kusanya viganja vyake. Wayaqra'u suratay al-falaq wan-nas, kisha soma surat al-falaq na surat an-nas. Thumma yanfukhu fihima, kisha apuliza. Thumma yamsahu bihima jasad al-marid, kisha amfuta yule mgonjwa kwenye mwili wake. Hivi alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivi alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupitisha ule mkono wake katika ile sehemu ya maumivu. Hili ukilifanya huleta mahaba makubwa sana ndani ya nyumba. Waweza kuona ni kitu kidogo eh? Lakini ule mke ahisi kuwa huyu mume anishughulikia na yuahisi yale maumivu mimi ninayohisi. Si mimi naumwa, kapiga panadoli pale. Hakuna panadoli, mtume mtoto nenda kamletee panadoli. Ndiyo panadoli basi da kidogo, waumwa wapi hapo? Ngoja kidogo nikukande, nitakusomea ruqya hapo. Basi wakati mwingine hata haumwi hivyo, yataka tu aone ule upole wako, lakini wewe huelewi. Basi pale pale ukitoa maneno yako ovyo ovyo, ameshapoa, mshapoa ndo salama. Sikuwa mpole ile sehemu usome ruqya au kama ni kukanda ama nini, fanya busari, mwana angalia makini, uko salama. Haya, طيب. الشيخ حفظه الله تعالى يقول هنا: فأي أثر جميل يتركه الزوج في قلب زوجته حين يعتني برقيتها بنفسه. Wewe waona athari nzuri iliyoje mume ataiwacha kwa yule mke ikiwa atakuwa yomfanyia ruqya ye mwenyewe, amsomee yule mke wake. Na nakwambia utulia, ukimsomea vizuri utulia kabisa, kwa sababu ya ile raha nafsi ya mtu anaoipata na utulivu wa moyo anaopata. Kadhalika yamfanyia mtu apate afueni angalau katika yale maumivu yanayompata. Na hili si kwa wake tu, hata kwa watoto. Na ndio maana utakuja kumkuta mtoto mdogo akiumia tu kidogo yaja kwako mbio, naumia hapa, basi mwambie bismillah bismillah, basi ushapoa. Basi asikie ile bismillah bismillah bismillah, wa ushapoa. Basi atoka huyo enda zake. Watoto pia wafanye hivyo. Mimi naumia, umfanya nini? Nilikuwa naruka pale, nenda karuke mara mbili. Manake husikii wewe nikikwambia. Alhasil kuna mababa bana makatili kweli kweli, wallahu almusta'an. Tubadilikeni. Tubadilikeni. Hivyo na upande wa kina mama mara nyingi, siseme kwa wote wako hivyo, mara nyingi huwa wewe unapoumwa awacha shughuli zake zote kwa ajili yako. Hili ni kweli, tusilikataa hili. Ama kuna mtu asema kinyume cha hivi. Mara nyingi mwanamke mume akiwa yuaumwa aweza kuacha shughuli zake zote akamshughulikia. Utapikiwa chakula fulani ambacho chanasibiana na kukupa shifa biidhnillah na maradhi yako, kila saa akuuliza. Na wewe pia kuwa hivyo hivyo, akiwa mgonjwa muulize wahisi vipi, kuendelea nini, na kumsomea ruqya. Ni mambo yatakikana yawe, si upande mmoja tu, na wewe pia uwe namna hiyo. Na ikiwa kuna mwanamke ajali, basi huyo muovu, yani mume mgonjwa yeye habari hana, utakuwa mwanamke muovu. Lakini mara nyingi hili jambo haliko hivyo. Mara nyingi utapata kuna huruma katika upande wa akina mama ambao wao hawapati mfano wa huruma ule sana katika upande wa akina baba. Na hii ni kinyume na vile alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Tumwige Tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam ili majumba yetu yapate utulivu. Tukijifanya twaishi tunavyotaka sisi, basi majumba hayatapata utulivu. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك. Kesho inshallah ni qasasul anbiya, tuendelea kama kawaida inshallah. Barakallahu fikum.